Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين رضي الله تعالى عنهم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Tupo katika darasa letu endelevu katika msikiti huu wa Mwinyi Mkuu Magomeni Mapipa, katika darasa la tafsiri ya Qur'an Jumatatu na Jumanne na Jumatano na Alhamis, na masiku mengine huwa anakuwepo Sheikh Jumaa hafidhahullahu min kulli makruhin wa shar. Leo tupo katika Suratul Mursalat, ambayo sura hii kama sijasahau tulishaieleza utangulizi wake. Tulieleza utangulizi wake. Katika kuieleza utangulizi wake, nadhani tunaweza tukafanya muhtasari kurejea kwa ajili ya faida ya wale ambao watakaotaka kupata faida tena. Hii inaitwa Suratul Mursalati. Qala al-Imamu al-Qurtubi rahimahullah, Imamu al-Qurtubi anasema Suratul Mursalati, hii ni sura inayoelezea namna Mwenyezi Mungu anavyoagiza viumbe wake aliyowatuma na aliyowaumba na yale yatakayotokea siku ya Kiyama. Akasema makkiyatun, sura hii imeteremkia Makka. Wa ayatuha, na idadi ya aya zake 50 aya, ina aya 50. Akasema Imamu Qurtubi rahimahullah, nazalat ba'da al-humaza, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Humaza. Akasema wal humaza ba'da al-qari'a au ba'da al-qiyama, Humaza imeteremka baada ya kuteremka Suratul Qiyama. Wal qiyama ba'da al-qari'a, na Suratul Qiyama imeteremka baada ya kuteremka Suratul Qari'a. Wal Qari'a ba'da Quraish, na Suratul Qari'a imeteremka baada ya kuteremka Surat Quraish. Wa Quraishun ba'da Tin, na Surat Quraish imeteremka baada ya kuteremka Suratul Tin. Watini wazaitun wa turi sinin. Haya ni maelezo ya Imam Al-Qurtubi. Akasema Qurtubi rahimahullah, illa aya au illa al-aya, isipokuwa aya moja ya 48. Akasema famadaniyatun, imeteremkia Madina. Maneno ya Imam Qurtubi Abu Abdullah rahimahullah akaja akayaunganisha kuyatilia nguvu na maneno ya wanachuoni wakiwemo masahaba. Akasema makkiyatun fi qawli al-Hasan wa Ikrima wa Ata wa Jabir. Sura hii imeteremkia Makka kwa maelezo ya Imamu al-Hasan wa Ikrima wa Ata wa Jabir rahimahumullah. Wa qala Ibn Abbas wa Qatada, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma wa Qatada wakasema illa aya minha, isipokuwa aya katika hii sura, wa hiya qawluhu ta'ala wa idha qila lahum irka'u la yarka'un, wanapoambiwa rukuuni kwa ajili ya kumtii na kumwabudu Allah hawafanyi rukuu. Hiyo ni aya 48, ni madaniya. Qala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud anasema hivi, nazalat Walmursalati urfa, sura hii iliteremka walmursalati urfa ala nabii, iliteremka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema lailatul jinni, ni usiku ambao Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa amekutana na majini katika eneo la Mina. Akasema wa nahnu ma'ahu nasirun, na sisi tulikuwa tunatembea na Mtume pamoja Mina. Hatta awaina ila gharin bimina, mpaka tulipoingia kwenye pango pale Mina. Fanazalat, ikashuka hii aya walmursalati urfa falasifati asfa wannashirati nashra falfariqati farqa falmulqiyati dhikra udhran au nudhra innama tu'aduna lawaqi' faidha an-nujumu tumisat wa idha as-samaa'u furijat wa idha al-jibalu nusifat wa idha ar-rusulu uqitat liayyi yawmin ujjilat liyawmil fasl wama adraka ma yawmul fasl wailun yawmaidhin lilmukaththibin. Ikashuka hii aya kwanza mpaka aya 50. Sema wakati wameingia katika hili pango pale Mina, ikawa imeshuka hii sura. Pango lile lipo wapi? Lipo karibu na msikiti wa Mina, unaitwa Masjidul Khaif kwa matamshi ya Kiarabu, lakini wenyewe Wasaudi wanauita ni Masjidul Khaif, Khaif, Masjidul Khaif au al-Khaif. Pale kiblani mwa msikiti ule upande wa kulia kulikuwa kuna pango. Mwaka 90 kurudi nyuma kuanzia mwaka 90, 1990 kurudi nyuma, lilikuwepo pango. Lakini mpaka sisi wanafunzi Jamia Islamia tulikuwa tumekwenda kusoma wakati ule, tulikuwa tumepelekwa katika rihlatun taalimia takhtassu au tataallaq bimaalimi Makka au al-athariya, maalim athariya fi Makka. Ni safari ilikuwa inatuzungusha katika maeneo ya historia ya Makka. Wakatupeleka pale waalimu wetu Dr. Muhammad Awaj wa Dr. Abdul Majid Fagihi wa Dr. Al-Qadhi rahimahullah pamoja na Dr. Brek. Wakatupeleka pale, tulikuwa wanafunzi, tulikuwa mabasi karibuni matatu ambao tulikuwa tumepokelewa mwaka huo chuo kikuu Madina mwaka wa kwanza. Wengine walikuwa wanakwenda kuanza A level, wengine walikuwa ndio wanakwenda kuanza lugha ya Kiarabu. Sasa tulikuwa tumechanganyika sisi, wengine ndio tulikuwa tunakwenda kuanza ijazatul alia ambayo ilikuwa ni degree, ndio degree ya kwanza. Basi tukaonyeshwa kwamba hapa ndipo ilipoteremka Suratul Mursalat, na mimi Allah tangu aliponiumba mpaka siku ile ndio nikapajua pale, na ndio maana kila tunapopita hapa naeleza kitu ambacho nimekiona nimefika. Lakini katika upanuzi wa msikiti sasa ikawa sehemu ile inakuwa kama wameiziwia kwa sababu watu walikuwa wanakwenda kufanya mambo ya ajabu, lakini ipo sehemu inajulikana. Na katika ule msikiti wa Mina, Masjidul Khaif, pale pahala Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, salla sab'una au salla fihi sab'una min al-anbiya, pale kuna mitume 70 wameswali pale, alayhimus salam, mitume 70 wameswali pale. Na unapokuwa unakwenda Jamarati kupiga mawe, msikiti ule unakuwa kushoto kwako, na unapokuwa unarudi baada ya kupiga Jamarati, msikiti ule unakuwa kuliani kwako. Kwa hiyo kuna njia mbili. Kuna wale ambao wanakwenda kupiga mawe Jamarati ile tarehe 10, 11, 12, 13. Kuna watu wanakwenda kwenye flyover kama ili daraja la Mikumi hili hapa, sawa. Kuna wale wanakwenda wanapiga juu na kuna wengine wanakwenda chini. Sasa kama mmekwenda juu, mtatokea kwa juu, hawa watakwenda kulia na watakwenda kushoto. Kama mmekwenda kwa chini, mtatokea kulia chini na mtatokea kushoto chini. Sasa kwa wale ambao wanaotokea mahujaji, nataka niwaambie, kwa wale mahujaji ambao wamekwenda kupiga mawe, wakitokea upande wa kushoto ni mwendo kama dakika 10 15 kutokana na msongamano wa mahujaji.
Utakwenda kuukuta ule msikiti unaitwa Masjidul Khaif Bimina. Pale pahala mitume 70 waliswali akiwemo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pale pahala ndipo iliposhuka hii sura leo tunaisoma katika msikiti huu wa Mwinyi Mkuu hapa Magomeni Mapipa, Dar es Salaam. Sasa Abdullah ibn Mas'ud anasema nazalat wal mursalati urfa, ilishuka hii Suratul Mursalat ala nabii, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, lailatul jinni, usiku ambao majini Mtume alikuwa anakutana nao kuwapa dawa. Wa nahnu, na sisi masahaba wake, maahu, tulikuwa naye. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema hatta awaina ila gharim bimina, mpaka tukaingia katika pango ambalo lipo pale Mina. Fanazalat, ikashuka hii sura. Fabaina nahnu natalaqaha minhu, katika muda ambao tulikuwa tunaisoma ile hii sura kwa Mtume. Fabaina nahnu, katika kipindi ambacho sisi tunaisikiliza ile sura kuihifadhi kwa Mtume, natalaqaha, tunahifadhi kutoka kwa Mtume, minhu wa innafaha, na hakika kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa inatoka ile sura kinywani kwake, la ratbun, kilikuwa kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kinaonyesha yani rutuba rutuba, yani hakuna ukavu ukavu. Allahu akbar. Sasa anasema idh ghafla wathabat hayatun, akaruka nyoka. Yule nyoka hakujulikana katoka wapi. Idh ghafla, harfu min hurufi alfujaiya. Idh ghafla wathabat hayya, akaruka yule nyoka. Aliporuka yule nyoka, Abdullah ibn Mas'ud anasema, manake waliona huyu nyoka anaweza akamng'ata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema fawathabna alaiha, tukamrukia na sisi yule nyoka kumfuata, linaktulaha, ili tumuue. Fadhahabat, yule nyoka akakimbia na kujificha. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawaambia masahaba baada ya kumkosa yule nyoka, wuqitum sharraha, mmekingwa na shari ya sumu yake, hakuweza kumng'ata yoyote. Mtume akawaambia kama wuqiyat sharrakum, ama kama wuqiyat hayatu sharrakum, kama alivyolindwa huyu nyoka na shari yenu, manake mngemuona mngemuua. Kwa ile nyoka akawa amejificha. Riwaya ipo katika Sahih Bukhari katika kitabu Tafsir mlango namba 1 hadithi ya 4930, na katika Sahih Muslim kitabu Salam mlango wa 39 babu qatlul hayat wa ghairiha hadithi 2234, na katika Musnad Ahmad hadithi ya 4068 ambayo ipo katika Musnad Ibn Mas'ud Ibn Habib Ibn Ghafil Al-Hudhali Al-Makki radhiyallahu anhu. Kwa hiyo hayo ni maelezo ya Abdullah ibn Mas'ud. Kwa hiyo maana sura hii imeteremkia Mina, Mina au Muna, na kutoka pale katika msikiti Masjidul Khaif, ukirudi nyuma ndipo unakwenda pahala ambapo Mtume Ibrahimu alayhi salam alipokwenda kupiga nguzo la kwanza kama mahujaji wanavyofanya. Maanake mahujaji tarehe 8 fungo 3 wote wanatakiwa wawe Mina. Mahujaji wote dunia nzima tarehe 8 wanatakiwa wawe wameshafika Mina, walale Mina, adhuhuri, alasiri, maghribi, isha wataswali pale na alfajiri. Baada ya alfajiri ndio ambaye ni tarehe 9 za Arafa wanaelekea Arafa. Sasa ukirudi Mina, mpakani mwa Mina na Muzdalifa, kama unatoka Muzdalifa baada ya kupita Wadi Muhassir, pahala ambapo waliangamiza Ashabul Fil, sehemu ambayo inajulikana na kama mtu haijui mpaka uonyeshwe na mtu. Mahujaji wengi huwa wanapita pale na magari wana nini, wanakuwa hawezi kujua, lakini sehemu inajulikana ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza Ashabul Fil.
Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Sa unapopita pale Wadi Muhassir ambapo Mwenyezi Mungu aliwaangamiza wale ashabul fil, Abraha pamoja na jeshi lake walipokuwa wanataka kuvunja Al-Kaaba, unatembea kutoka kama hapa na karibu kufikia kwa msikitini hapa kwa Sheikh Walid hafidhahullah wa raah, hapa kwa Sheikh Walid karibu yake. Ina maana kama unaelekea Mina inakuwa kushotoni kwako juu kuna kijimnara kidogo kimejengwa kidogo cheupe, kipo mlimani. Pale ndipo pahala inasemekana Mtume Ibrahim alipotaka kumchinja mwanaye, akawa amefuatwa na hatimaye akaambiwa, bwana, unataka kumchinja mwanao, umetekeleza ahadi ya Mwenyezi Mungu aliyokupa. Kwa hiyo tarehe 8, kisa ni kirefu, tarehe 8 watu wanalala pale, tarehe 9 watu wanakwenda Arafa, Muzdalifa. Kama time hii tuko hapa msikitini mwenye mkuu, mahujaji wote wanatakiwa waje walale Muzdalifa tarehe 9 jioni kuamkia tarehe 10 mfungo 3. Kwa hiyo watafika pale, watasali maghrib na isha, watakusanya, watasali salatul fajr. Wakishasali salatul fajr ni sunna kuelekea kibla tarehe 10 ile asubuhi, kabla kuelekea Mina, unanyanyua mikono yako unaomba chochote unachotaka. Lakini mahujaji wakati ule wanakuwa wamechoka, uchovu, maskini, huwezi kuwalaumu kwa sababu hata na wewe ukienda pale utakwenda kuiona. Kuna ambao wanaomba, wengine hawaombi. Hata viongozi wale wa viongozi wa taasisi zile za hija wakiambia jamani tunyanyue mikono, wapo ambao wanaonyanyua mikono, kuna wengine wanakuwa wako chini, wengine wanakuwa wako hoi, hawajiwezi. Kwa sababu Mina mnalala chini kama hapo. Mina hakuna godoro. Mina ni samahani, Mina sio Mina, ni Muzdalifa, samahani. Muzdalifa hakuna godoro. Muzdalifa mnalala chini, chini kabisa. Na pale ndipo sehemu ambapo watu wengi huwa wanaokota vijiwe pale. Na vile vijiwe haviishi. Haviishi. Na pale pale kuna msikiti Masjidul Mash'ar al-Haram au Masjidul Mashair. Pale kuna msikiti ndipo Rasulullah inasemekana, wallahu a'lam, pale ndipo aliposwali katika hija yake. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama amehiji hija moja, amefanya umra 4. Na hii hija yake ya mwisho, ya kwanza na ya mwisho. Baada ya hapo aliishi siku 81 au 82, akawa Allah subhanahu wa ta'ala amechukua uhai wake. Sasa tarehe 9 ile jioni, asubuhi mnakwenda Mina katika mahema, mnajiandaa. Kila haji tarehe 10 mfungo 3 ana vijiwe 7 na visizidi zaidi ya 7. Unakuwa na vijiwe 7 kila mtu. Labda mmoja katika ile group anasema bana, mimi siwezi, labda wazee wetu kama hivi, huyu kama mnakwenda naye, sababu ni kutoka hapa na kwenda kama vile Mbezi pale au Kimara, au kwenda Kimara au mbele ya Kimara kama Kimara Korogwe pale. Kwa hiyo mnakwenda kwenda na kurudi. Sasa babangu kama huyu hawezi, baba anamuona hapa yupo bado yupo smart, anaweza kaenda. Sasa mtu kama huyu, mimi babangu kama huyu namchukulia mawe 7. Nikifika kule napiga kwanza yangu 7, nikimaliza ndio nampigia 7, tayari naye dhima siku ile imekwisha. Siku ya tarehe 11 naanza kupiga yangu 7, naye nampigia 7. Na kwenda guzo la pili napiga ya kwangu 7, naye anapiga 7, nampigia 7. Na kwenda la tatu napiga mimi ya kwangu 7, naye anapiga 7. Kwa hiyo tutakwenda mpaka ile tarehe 12 au tarehe 13, faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi. Sasa hili ni eneo la Mina. Hili ni eneo ambalo lipo Mina. Ndugu zetu ambao wanakwenda haji mwaka huu, Allah wajalie waende salama. Hii 2022 Allah wajalie waende salama, warudi salama, na Mwenyezi Mungu ajalie hija zao ziwe ni makbul, na Mwenyezi Mungu afutie madhambi yao, na kwa mbadala wa pesa zao mamilioni watakayotoa, maanake hija ya mwaka huu 2022 imepanda bei, imepanda bei, na ni kutokana na gharama ya vitu. Mahujaji wenyewe watakwenda wataona.
Sasa hela nyingi, karibuni milioni 16, 17, 18, 20, ni hela kwenda kununua banda huko vijijini, sawa. Lakini mtu anampa Allah kutekeleza nguzo ya tano, ni pesa kitu kidogo sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama wewe kutekeleza ile nguzo ya tano na hii pesa uliotoa na gharama yako, matumizi, labda shopping utakayofanya, kuletea familia zawadi, ukilinganisha na ibada uliyofanya, pesa uliotoa si chochote, si chochote wala si lolote. Sasa haya ni maelezo ya Abdullah ibn Mas'ud kwamba sura hiyo imeteremkia hapo. Akasema Imam Qurtubi, wa an Quraib, imesimuliwa riwaya na Quraib radhiyallahu anhu maula ibn Abbas, ambaye ni ndugu wa khiari wa Abdullah ibn Abbas. Qala, Quraib anasema qara'tu surata wal mursalati urfa, siku moja niliisoma suratul mursalat urfa, wakati ninaisoma kwa sauti, fasami'atni ummul fadli, akanisikia ninavyoisoma ile suratul mursalat. Ummul Fadli yani mkewe Abbas ibn Abdul Muttalib, imraatul Abbas, akanisikia ninavyoisoma wal mursalati urfa, akawa anaisoma. Fabakat Ummul Fadl, mkewe Abbas ibn Abdul Muttalib akalia. Fabakat, akalia. Waqalat, akasema, wallahi naapa, ya bunayya, ewe mwanangu. Kwa nini alimwita mwanangu? Kwa sababu huyu Quraib ni rafiki wa khiari kama damu na Abdullah ibn Abbas mwanaye. Kwa hiyo rafiki wa mwanao ni mwanao. Kwa hiyo atakuita baba ama atakuita mama. Sasa huyu mama akamwambia, ya bunayya, e mwanangu, laqad adhkartani biqiraatika hadhihi sura, hakika umenikumbusha mbali sana kwa kuisoma hii sura. Innaha, hakika hii sura uliyosoma leo sasa hivi, la akhiru ma, ndiyo sura ambayo ya mwisho, ni sura ya mwisho ambayo sami'tu Rasulallah, nimemsikia mtume wa Allah, yaqra'u biha, anaisoma fi salati al-maghrib, katika sala ya jamaa, salatu al-maghrib. Baada ya hapo, ina maana yule mama hakumsikia tena mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa amefariki. Imam Qurtubi akasema wallahu a'lam, akasema wahiya, sura hii 50 aya, ina aya 50. Imam Ahmad Mustafa al-Maraghi naye akasema hii ni sura imeteremkia Makka. Na Imam Al-Alusi rahimahullah akasema watusamma suratul urfi, hii sura inaitwa suratul urfi, wa hiya makkiya, imeteremkia Makka. Haya, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wal mursalati urfa, Allah anauapia upepo unaovuma pole pole. Allah anauapia upepo unaovuma pole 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 pole. Kuna upepo ambao huwa unavuma pole pole. Ule upepo umetumwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Anauapia upepo ule. Allah ana uwezo na ni haki yake kuapia chochote akitakacho. Allah akasema fal asifati asfa, na uapia upepo ambao unaovuma kwa kasi sana. Allah akasema wal mursalati urfa. Qurtubi akasema jumhurul mufassirina, jumhuri ya wanachuoni wa tafsiri wanasema ala anna almursalati arriyahu, ni upepo. Warawa Masruq an Abdullah, Masruq kutoka kwa Abdullah anasema hiya almalaika, hawa ni malaika, ursilat bil ma'rufi min amri llah, wametumwa duniani kwa ajili ya kuamrisha mema, wanahyu na kukataza maovu, wal khabar wal wahi, na kuleta habari kwa mitume na wahi kwa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah akasema Walmursalati urfa. Ukienda katika Suratul Hijri aya 22, Allah anasema wa arsalna riyaha, na mimi ndiyo ninayezipeleka pepo, yani upepo. Huu upepo ambao unauvuma hivi sasa ni nani anauleta? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi sasa Dar es Salaam mnajua kuna upepo, si mnauona? Na kuna baridi. Hii baridi inatokana na nini ndugu zangu? Turudi katika Suratul Insan. Katika Suratul Insan mwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi na Abu Huraira qala qala Rasulullah, Mtume anasema hivi, ishtakat an-naru ila rabbiha azza wa jalla, moto ulimlalamikia Mola wake mtukufu. Moto umeumbwa na Allah ukamlalamikia Allah. Ulimlalamikia vipi? Mtume anasema moto ukasema, ya Rabbi, ewe Mola wangu ulioniumba mimi moto wa Jahannam, akala ba'dhi ba'dha, mimi mwenyewe moto, moto najitafuna mimi mwenyewe, najiumiza mimi mwenyewe, naumia moto, naumia. Moto unamwambia Mwenyezi Mungu. Mtume anasema fajaala laha nafasaini, Allah ameupa moto upumue mara mbili. Fajaala laha nafasaini, Allah ameupa moto tangu ulipolalamika, akaupa moto nafasi, yani akaupa upumue mara mbili. Akasema Mtume sala sallam, fajaala laha nafasain, nafasan fi shita, kuna wakati moto wa Jahannam unapumua wakati wa masika. Moto unapumua wakati wa masika. Wa nafasan fi saif, na kuna wakati moto unapumua wakati wa kiangazi. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, fashiddatu ma, ukali ambao tajiduna minal bardi, ukali wa baridi mnayoipata. Sikilizeni vizuri sasa, halafu tuangalie hivi sasa mazingira ya Dar es Salaam au Tanzania au angalia katika mikoa mingine. Akasema Mtume, fashiddatu ma, ukali ambao tajidunahu, mnaopata katika miili yenu, minal bardi, wa baridi, min zamhaririha, ni kutokana na baridi lake motoni, kutokana na baridi la motoni. Alafu Mtume akasema washiddatu ma, na ukali ambao tajiduna minal harri, joto kali mnalolipata kama lililoondoka, fi saif, wakati wa kiangazi, min samumiha, ni kutokana na sumu yake ile moto. Kuna wakati joto huwa linatoka, yani kwa mfano angalia msikitini hapa hivi sasa, feni zote zimezimwa na watu wala hawana shida. Yani kuna misikiti mingine ukiwasha feni watu wanalalamika, ngiri, hatari. Yani hivi sasa hata wale ambao hawana feni majumbani wanalala vizuri, ni baridi kali sana. Sasa hii ni ishara kwamba hili baridi tunayoipata ni kutokana sasa hivi sasa Jahannam inapumua. Kama baridi hii watu hatuwezi kuoga, shida. Je, hilo baridi lenyewe la motoni liko vipi, ambalo ndio ni baridi ambalo ni zaidi ya konki? Hatari. Haya, qala Murratul Hamdani, Murratul Hamdani anasema azamhariru, baridi hii ya motoni, yani hii baridi ya motoni inaitwa zamharir, albardul qati'u, ni baridi yenye kukata. Unajua hivi sasa miili yetu imeanza kuwa migumu migumu bila kujipaka lotion. Sasa kuna watu lotion hawana uwezo, hawana, unafanyaje?
Miguu huku nyuma imeanza kupasuka, imeanza kupasuka. Kabla ya baridi hii watu walikuwa wakivaa, imeingia fashion Dar es Salaam hivi sasa, yani mtu anavaa yebo yebo na socks, ndio fashion imeingia. Kwa ina maana unasafisha miguu, unasugua miguu, unajitahidi kupaka angalau kilainishi. Sasa msikilize, qala Muqatil ibn Hayyan rahimahullah. Muqatil katika matabi ameishi na masaba, anasema huwa hiyo baridi ya motoni, shay'un mithlu ruusil ibar, ni kitu kama vichwa vya sindano, yanzilu minas samaa, inateremka kutoka mbinguni, fi ghayatil bardi, katika baridi kali. Ina maana hii baridi mpaka imefika hapa, huko inakotoka ni hatari. Qala Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud, yasikilize maneno haya ya Abdullah ibn Mas'ud na tujiangalie hali yetu na hii baridi wa Tanzania. Abdullah ibn Mas'ud anasema huwa hii baridi mnayoipata duniani, launun min aladhabi, ni aina ya adhabu. Kameraman wangu upo? Ni aina ya adhabu. Waislamu mwenye mkuu tupo? Mnaonisikiliza huko nje mpo? Na wale watakaoniangalia kupitia Darsa TV Magomeni wata comment, sijui wata share, sijui wata like, wameshare hawa kulike, mimi hainihusu. Abdullah ibn Mas'ud anasema huwa hili baridi launun, ni sehemu minal adhabi, ya adhabu. Wa huwa, nayo hii baridi, albardu shadid, ni baridi kali. Hatta inna ahla an-nar, hilo baridi la motoni ambalo hivi sasa jahannamu inapumua, mpaka watu wa motoni wenyewe, idha ulqu fiha, watakapoingizwa ndani ya jahannam, saalullaha, wataambia ewe Allah, an yuadhibahum binnari alfa sana, Mungu we tuadhibu na moto miaka 1000 kuliko baridi. Tumuombe Mungu salama ili kuepuka na haya. Anasema awaadhibu na baridi miaka 1000. Wanasema ahwan alaihim, ni rahisi sana kwao, itakuwa afadhali min adhabi zamharir yauman wahida, kuliko adhabu ya zamhariri ya peponi, baridi ya motoni ya siku moja. Na Qur'ani inasema katika Suratul Hajj, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, siku moja ya kiyama, siku moja ya kiyama. Umesikia Suratul Hajj, siku moja ya kiyama ni sawasawa na miaka 1000 ya hapa duniani. Tunakimbilia wapi? Anachomoka mtu. Sasa kuna watu tutakaa motoni siku moja na zamhariri hapo. Kuna watu tutakaa motoni siku mbili. Kuna wengine watakaa motoni khalidina fiha abada, wataishi humo milele. Jahannam hiyo. Kwa ndugu zangu, hivi sasa msikitini si mnasikia baridi? Kuna feni hapo? Feni zote. Si mnasikia baridi? Na watu wameanza kuvaa majaketi. Watu wameanza kuvaa majaketi. Kuna wengine wameshaanza kuvaa nini? Kwa sababu kuna wengine wana athari, upepo ukimpiga sana kwenye pua, damu inatoka puani. Wengine wameanza kuvaa barakoa. Hii baridi, huyu sahaba anasema ni aina ya adhabu. Tumemkosea nini Mungu? Msianze kuangalia watu Ulaya, tujiangalie sisi wenyewe, hatuna madhambi? Na usimwangalie mwingine, jiangalie wewe, huna dhambi? Tumeelewana ndugu zangu? Usiwe na kawaida tu ya kumdokoa huyu bwana. Usimwone yule anaswali, hamna neno huyu. Anakaa na Qur'ani kila wakati unamuona anaswali. Jamaa hafai kabisa yule. Sio kazi yako, shughulika na yako. Tumeelewana ndugu zangu? Hili baridi tutaliweza? Sasa hapa tunawasubiri madaktari tu watueleze tule nini na nini tusaidie hii baridi. Nilikuwa namwangalia Sheikh Walid katika moja ya vipindi vyake hafidhahullah, Min kulli sharri wa min kulli shiriri wa hasid. Anaelezea faida ya kula matunda kwamba peponi kuna matunda, na ni kweli kuna matunda, na hapa kuna matunda. Sasa kuna baadhi ya matunda ukila yanaongeza vitamini mwilini, na sisi wengine hatuli matunda mpaka tuambie na dokta, si ndio? Unakwenda leo, nilikuwa na mwanafunzi wangu mmoja asubuhi, yani ameanza kutoka vidonda hapa kwenye mdomo. Leo hii nilikuwa darasani, ameanza kutoka vidonda hapa. Naambia tatizo ni nini? Anasema mdomo unapasuka. Nikamwambia anza kula machungwa. Kula machungwa. Nikamwambia kula machungwa, fululiza kula machungwa, ndani ya wiki moja utanipa jibu. Manake hata midomo hivi sasa imeanza kukauka tofauti na mwezi mmoja uliopita. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna watu wengine midomo yetu imekuwa kama utadhani kama mswaki na kwaruza hivi. Vile vingozi hapa vimeanza kufanya nini? Vimetuna namna hii. Hii ni baridi ndugu zangu. Baridi hii ni adhabu. Tunafanya nini? Tunafanya nini? Tulete toba. Kila mmoja alete toba kivyake vyake. Tufanye khairat. Lakini ni kuombeni Waislamu wenzangu, mwenye mkuu mnaonisikiliza na akina mama wanaonisikiliza huko nje, na wale watakaopata darasa hili hivi karibuni, leo, kesho, kesho kutwa, na kupitia Tisona ndugu zangu walioko Marekani, na kupitia taasisi nyingine ambazo watapata vipindi hivi. Ndugu zangu, huu ni mwezi wa mfungo pili. Huu ni mwezi wa mfungo pili. Unakuja mwezi wa mfungo tatu, unakuja mwezi wa mfungo nne, miezi hii mitatu. Hii miezi ni mitatu. Halafu mwezi mmoja uko peke yake, mwezi wa Rajab. Na kuombeni sana, na kubembelezeni sana, na kuombeni sana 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 sana, tutoe sadaka. Wallahi tutoe sadaka. Hii ndio miezi yenyewe, tufanye khairat. Tufanye khairat. Yani inna iddata shuhuri inda Allah, hakika idadi ya miezi aliyeiumba Mwenyezi Mungu ithna ashara shahra, miezi 12. Yauma khalaqa samawati wal ard, tangu siku alipoumba mbingu saba na ardhi saba. Hii miezi Mwenyezi Mungu ameshaiumba. Minha, katika miezi 12, arba'atun hurumun, kuna miezi minne mitukufu. Qala Ibn Kathir, Ismail Abul Fida ad-Dimashqi Shafi'i, Ibn Kathir akasema thalathatun sardun, miezi mitatu inafuatana, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne. Wa wahidun fardu, mmoja uko peke yake, mwezi wa Rajab. Na kuombeni na kubembelezeni na kusisitizeni na kunasihini, wallahi tufanye khairati. Hata shilingi 50 ni sadaka kwako wewe, sio kitu, lakini kuna mtu shilingi 50 ni kitu. Hata kumnunulia mtu kashata msikitini ni sadaka. Kuna watu tunakaa msikitini siku nyingine hapa, hata uwezo wa kununua kashata hana, si kweli? Lakini kuna mtu anaambia kule ni kashata, chukua chukua chukua, wape kahawa, wape kahawa. Sasa yule unaweza kusema bana bana umetulipia. Ndio nimewalipia. Hebu ondoa Utanzania kwanza, weka pembeni. Umekubali kulipiwa? Hebu acha Utanzania kwanza. Kula sadaka. Mnanielewa Islam? Sheikh Saleh, Sheikh, mnanielewa? Eh? Bwana unanielewa? Tufanye huu mwezi salio linakuwa kubwa, na ndio maana watu wema waliotangulia ndani ya miezi hii mitatu na mwezi ule wa Rajab, khairati zao zote walikuwa wanazipiga ndani, kwa sababu lile salio linafanya nini? Linakuwa. Hata wale ambao walikuwa wanatoa zaka, anafanya mahesabu yake, fungo mosi mwishoni, kishamaliza ikianza fungo pili tu, fungo tatu, mfungo nne, ni mwezi wa kutoa sadaqat, khairat. Angalieni misikiti, sawa jamani, angalieni walimu wenu wa Qur'ani wanaishi maisha mabaya. Wallahi, waangalieni maimamu wenu wanaishi maisha mabaya, waangalieni waadhini wenu, waangalieni wafanyakazi wa misikiti, waangalieni walimu wa madaris wa madrasa za Qur'ani, hao ni taban taban taban.
Huwezi kuwafanyia wote, lakini kiasi unachoweza. Qur'ani inasema liyunfiq dhu saa. Pale msikiti wa Manyema leo Jumatatu alikuwepo yule bwana. Kuna mtu Jumatatu na Alhamis kuamkia Ijumaa, na Ijumaa jioni kuamkia Jumamosi. Yaani kuna mtu anamleta mtu na chupa mbili za kahawa. Akifika tu pale anachoomba tu dua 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 dua, bas ndio slang yake hiyo. Dua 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 dua, alafu anasema kikombe niachie. Maana anajua kuna watu wengine watakunywa chai ile kahawa na kikombe anafanya nini? Anaondoka nacho. Na si mnakumbuka hapa hata mwaka jana au mwaka juzi kuna mtu alikuwa anakuja anagawa maji ya afya, mnakumbuka? Anagawa maji ya afya, biskuti, juice. Maji ya afya, biskuti. Yule bwana sijamuona hivi sasa, lakini nakutana naye Kariakoo, huwa tunasalimiana. Na mimi sijamuuliza chochote. Kwa sababu inawezekana sadaka sio lazima atoe hapa. Anaweza akabadilisha akapeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu, tufanye khairati. Tufanye khairati. Mnakumbuka mwaka majuzi niliwahi kuzungumza Sheikh Salim kuhusu mazulia. Kulikuwa mazulia yamechoka sana, sana yamechoka. Na haya naona yanakwenda kuchoka. Kumbe kuna mtu amenisikia siku ile. Huyo bwana siku ile Sheikh Salim ananiletea kwenye WhatsApp. Ambia bane, yule jamaa sijui alikusikia, alikuwa msikitini, mazulia hayo yamemwagwa. Hebu fikirieni, semeni ukweli. Haya mazulia msikiti mzima haya. Ukikata kwa nyumba, nyumba za kawaida, nyumba ngapi humu ndani? Naam? Yaani ukitoka hapa ni nyumba mbili. Sasa angalia kuanzia hapa mpaka pale, hili zulia milioni ngapi? Amempa Allah. Sawa? Amempa Allah. Amempa Allah. Pale Kariakoo kuna sehemu jamaa anapika chakula. Kuna watu nimejaribu kuwafuatilia kwa siri, nikagundua hivi. Kuna watu nimekuta wanamfuata yule jamaa kwenye chakula, wanampa hela. Sasa kuna wale ambao ni wahitaji wanapanga, akifika tu anapewa take away chakula, kuna nyama, kuna wali, yalla. Akifika kuna watu. Ndugu zangu katika imani, na kuombeni, na kuombeni, na kuombeni, na kubembelezeni, na kunasihini, tutoe sadaka. Haya ninayoyasema, inatokea mtu sasa mambo yake haya nini? Sema, Sheikh Rusaganya lakini alisema, mimi nishasema, lakini si wajibu wetu, si mashekhe kusema tu. Sasa hili ni baridi ndugu zangu, hili ni baridi, hili baridi. Abdullah ibn Mas'ud anasema nawun min aladhabi, ni aina ya adhabu, wa huwa albardu alqati, hii ni baridi inayokata. Tunafanya nini? Tumuombe Mwenyezi Mungu salama, tumuombe Mwenyezi Mungu salama sana, tujitahidi sana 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 sana, khairat, sadaqat, istighfar inaondoa mabalaa, sadaqa inaondoa mabalaa, sadaqa inaondoa uzito wa kaburi, sadaqa inaondoa joto la kaburi kwa mtoaji sadaqa. Mtu mmoja akaoteshwa, amefiwa na baba yake kama miaka 70 yule babake. Baba akamfuata usingizini, anamwambia mwanangu, baba akishakufa usingizini, mwanangu, mbona kaburi langu limeota majani? Basi hata uwezi ukapalilia. Anashtuka, anajikuta yuko kitandani, ananiuliza, shekhe, mimi nimemuota baba. Nikaambia anakupa taarifa, hivi sasa kuna mambo yamepungua kaburini, kuna dhiki, mtolee sadaka, mfanyie dua. Mpaka anakufata anakwambia kaburi lake limeota majani. Mtu mwingine wiki iliyopita nimezungumza naye pale Kisutu, hapa City Mall, hapa pale City Mall nilikuwa pale, akanipigia simu, nikatoka nje mle ndani, tukawa tunazungumza pale sehemu ya parking ya magari.
Wakati huo ilikuwa adhana inakaribia kuadhiniwa pale msikiti wa Raudha kwa Sheikh Sadiq hafidhahullah. Ambia Sheikh, mimi nimeota, nadhani bibi yake au mama yake mzazi amefariki, ana wiki moja, amemkuta amekaa pahala, yule mama yake bibi yake amevaa nguo nyeupe sana, halafu mzuri mzuri, kwa maana mzuri. Nikamnyanyua, ah, bibi, bibi nimekukumbuka, bibi, bibi nimekukumbuka. Akamnyanyua, yani ni mweupe mzuri, anang'aa, nguo nyeupe. Alafu bibi akapotea. Yule bwana akashtuka usingizini. Sasa mara nyingi watu wanapoota ndoto bwana, akaniuliza, nikamuuliza kwani alikuwa na nini unavyomfahamu wewe? Akaambia ninavyomfahamu bibi yangu ana misikiti mitatu ameijenga, na hii misikiti alikuwa anaisimamia umeme na maji, na kabla ya kufa kwa wiki moja alikuwa anamalizia nyumba amemjengea imamu ya kwake yeye kama imamu. La ilaha illallah. Mama yuko wapi? Yuko peponi Nabii Khadija radhiallahu anha. Tumeelewana vizuri? Sasa juzi mimi nimemuota shekhe mwenzangu. Yule bana tangu amefariki ana miaka karibuni 6 hivi. Aliumwa sana sana sana. Kwa tunakwenda kumtembelea Muhimbili pale. Namwombea dua, namwombea dua. Amefariki sasa juzi. Naota tuko pahala kuna shughuli. Yeye alikuwa amekaa pembeni kama vile, basi namuona anacheka. Lakini kichwa nishangaza sana, yule bana ni mzuri, afu mweupe anang'aa, afu amevaa nguo zile nguo, yani ni nguo mpaka kama inaonyesha ngozi ya ndani ule weupe mzuri, afu anacheka, yani mzuri. Alikuwa tayari kishatoka mvi, hana mvi, kijana yani mzuri, nywele nzuri. Lakini ninavyomfahamu mimi shekhe yule, Mungu ndiye anayejua undani wake, lakini ni katika mashekhe wema, ni mtu mwema. Yale matendo yake ya ndani yeye mwenyewe, lakini mimi ninavyomjua, tulivyoamiliana, namjua zaidi kabla ya kufariki zaidi ya miaka 30 huko nyuma. Kishangaa sana. Nikamueleza mmoja katika ndugu zake, kamueleza, akamwambia huyu sisi kwetu alikuwa ni nguzo ya familia. Familia ilikuwa imemweka kama vile ndiyo jengo lenyewe, yani tena jengo la nguzo la vyuma. Hayo yote ni sababu ya nini ndugu zangu? Sababu ya khairat. Kwa hiyo nakuombeni, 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 tutoe sadaka sana, tufanye khairat. Halafu mwezi huu mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, nakuombeni weka uradi. Kwa mfano leo ni tarehe ngapi leo? Tarehe 6. Leo tarehe 7, sawa. Weka ahadi, kesho naanza kusoma Qur'an Suratul Fatiha. Nataka ndani ya wiki 2 nimemaliza Qur'an mwezi huu. Na mwezi wa mfungo 3 nimalize Qur'an yote. Mwezi wa mfungo 4 nimalize Qur'an yote. Ndugu zangu, haya mimi ninayazungumza, wajibu wangu mimi kufikisha. Tumeelewana vizuri? Tujitahidi sana kufanya khairat sana. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. Sasa hii ni baridi. Hili ni baridi ambalo Abdullah ibn Mas'ud anasema huwa launun min al'adhabi, ni aina ya adhabu. Wa huwa albardu shadidu, ni baridi kali. Hatta inna ahla an-nar, mpaka hata hao watu wa motoni, idha ulqu fihi, watakapoingizwa katika huo moto, katika hiyo baridi, saalullaha, ina maana kuna watu motoni wataadhibiwa kwenye baridi tu, baridi ile ambayo inakata kama alivyosema Abu Hayyan rahimahullah, ni baridi inakata, ina maana mpaka mshipa unakatika, lakini watu wa motoni hawafi, hawafi. Na mtu atakuwa anakumbuka.
Na kila mtu siku ya Kiyama anafufuliwa na jambo alilokufa nalo analifanya. Kama ni jema, ani jema, ana khairati nyingi zitakuwa zimemzunguka. Kuna watu watafufuliwa siku ya Kiyama nyuso zao zinang'aa kuliko hata mwezi wa tarehe 15. Kuna wengine watafufuliwa wanang'aa sana. Wengine watafufuliwa yani kutoka kwenye kaburi tu anakwenda spidi moja kwa moja mpaka peponi. Kuna wengine watafufuliwa wanatembelea makalio. Wengine watafufuliwa mtu uso wake ndiyo miguu. Wengine watafufuliwa wana vitu, yani mtu anafufuliwa na kila kitu alichokuwa nacho. Ndio maana katika Suratu Qaf Allah anasema wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, wajaat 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 kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Atafufuliwa kila mtu siku ya Kiyama, saiq, malaika wako nyuma huko, wa shahid, na ushahidi aliyokufa akiyafanya. Saiq, mtu anapopelekwa mahakamani akishushwa kwenye defender, nyuma yuko nani? Askari. Siku ya Kiyama saiq ni malaika hao, hawana kabila, hawana rushwa, hawana walikosomea, ni amri ya Mungu. La yasuna Allaha ma amarahum. Wapo huku nyuma vidume hivyo, hawana urafiki na mtu, wameambiwa piga piga, saga saga. Sasa kuna watu wenzetu siku ya Kiyama anafufuliwa kwenye kaburi, malaika wanamsubiri pale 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 pale, ambia bwana, sasa hivi unatakiwa haraka sana motoni, Arabi hapa chwa, wanaondoka naye spidi chwa. Na kuna wengine anatoka kaburini tu, malaika wa peponi hao wanampeleka mheshimiwa, peleka mheshimiwa, anakwenda kula bata mwanangu. Qur'ani inasema wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Vijana mmenielewa? Vijana mmenielewa? Vijana mlioko msikitini mmenielewa? Msikubali kushindwa katika khairati na baba. Mmenisikia? Akina baba, msikubali kushindwa na hawa watoto. Pambaneni katika khairati. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Sawa? Kama Qur'ani huwezi kuisoma yote, basi piga hiyo ina atainaka. Ina atainaka, tabatiani, alamtara, hiyo hiyo. Kama mpaka ikifika mwezi wa mfungo nne utakuwa umeisoma mara 2000, mara 3000, hiyo hiyo. Lakini nakuombeni sana sana sana. Maneno nazungumza na kutakieni kheri, na mimi nafikisha. Fanya khairati. Kila mmoja aangalie wapi unakwenda kuwekeza. Twende tukawekeze. Hadha mausimu alistithmar. Waarabu wanasema huu ni msimu wa kuwekeza. Fastathmiru fi mayadini alkhair, wekezeni katika viwanja vya khair. Tuwekeze. Tumeelewana ndugu zangu? Unapokuwa unafanya khairati, malaika wale wajenzi wa peponi huwa wako bize kukujengea mjengo. Ukisimama ukiacha tu wanasimama, kama vile mtu aliyokosa vifaa. Si unajenga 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 unajenga, unafika pahala vifaa mfukoni hamna kitu. Mafundi wanafanya nini? Eti mafundi wanafanya nini? Wanasimama. Basi na malaika wanasimama. Ukianza wanaanza. Na ndio maana watu ambao wamekufa ni wema. Kama ni mtu mwema, akishaingizwa kaburini tu, luku inawaka hiyo, chwa, mjengo huo, raha tu. Inapanuliwa kaburi yake zaidi ya mara 70. Tatu, anaonyeshwa kwenye screen, hadha manziluka fil janna, hapo ndio nyumbani kwako, mjengo unakusubiri. Kuna watu bado duniani wapo wanaishi, watu wanapiga pombe alamba alamba, watu wanapiga baikoko, kiduku kiduku, choli choli, bua bua.
Alimpenda naye akampenda huyu, naye akampenda huyu, akampenda huyu, sijui akamfanya nini. Yaani hao ndio wanachelewesha hao. Lakini jamaa kisha kwenda, na mtu amekwenda kule anatamani arudi tena aongeze, hawezi kurudi. Mwanangu, ukishaingia kaburini, kabali kubwa. Jamaa anapiga kabali kaburini, huwezi kuyaamini haya. Subiri ufe. Sheikh, lete adhana. Ndizo habari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia. Kwa hiyo ndugu zangu, na kuombeni tujiandaeni. Huu ni msimu. Wanaokwenda Maka acha waende Maka. We hujaenda Maka, basi hata sadaka ya jero. Huu ni ile miezi mitukufu, fungo pili, fungo tatu, fungo nne, mmoja uko peke yake, mwezi wa Rajab. Mwenyezi Mungu atufikishe Rajab. Iliyosalia ni hii mitatu. Sasa ni miezi ambayo hata lile salio kwa Mwenyezi Mungu linakuwa kubwa. Salio linakuwa kubwa. Hata dhambi, mwanangu, ukifanya dhambi katika hii miezi, bonge la salio la dhambi. Kwa hiyo hata dhambi nazo zinakuwa. Tumwombe Mwenyezi Mungu salama inshallah. Kwa leo tutaishia hapa. Kesho inshallah tutaonana katika darsa letu, tutakwenda katika aya ya 3 na aya ya 4 katika Surat Al -Mursalat. Naam, kama kuna maswali ahlan wa sahlan. Kama kuna maswali ahlan.